Maisha ya wanawake na wasichana wa Afghanistan yalibadilika wakati Taliban walipochukua mamlaka ya Kabul mwaka 2021 na kulazimisha wanajeshi wa Marekani na kimataifa kuondoka. Kundi la Taliban lilifunga shule za sekondari za wasichana na kuweka masharti mengine kwa wanawake ikiwa ni pamoja na ajira.
Women have been told that they cannot return to work or travel in public without being accompanied by a mother, and above the age of 12 and grade 6 and above girls are not allowed to go to school.
Wanawake wameambiwa hawawezi kurudi kazini au kusafiri bila kusindikizwa na mwanamume. Na wasichana walio na umri zaidi ya umri wa miaka 12 hawaruhusiwi kwenda shule. Wanawaruhusu tu wale wasichana na wanawake wanaokwenda vyuo vikuu, lakini lazima wavae hijabu na kufunika mwili mzima.
It is still the same, but they are only letting those female and girls.
Pia wametenganishwa madarasa ya wasichana na wavulana.
Maisha ya wanawake yamerudi kuwa ya watu wa kufanya shughuli za nyumbani, kununua chakula na kutembelea jamaa kumesalia kuwa shughuli pekee katika maisha yao.
I'm in touch with our Women for Women International program participants.
Ninawasiliana na washiriki wetu wa mpango wa Women for Women International.
They were so much scared when the Taliban came, and
Wanaogopa sana, wamekuwa waoga tangu Taliban walipokuja na kuchukua udhibiti wa Afghanistan.
Women for Women International nchini Afghanistan ni jumuiya ya kiraia ambayo lengo lake ni kuwasaidia wanawake na wasichana wa Afghanistan kulinda haki zao. Shirika lilifungua tena vituo vyake vya mafunzo mwishoni mwa Januari.
At the end of the month, we are paying stipend, which was $10, and still it is $10.
Pia mwisho wa mwezi tunawalipa posho ambayo ni dola 10, tunabadilisha kwa pesa ya Afghanistan ambayo ni 1,000.
We have converted to Afghani dollar, 1,000 Afghani.
Kupitia hili tunawasaidia washiriki.
So through this, we are helping those participants.
Programu hizi za mafunzo ni pamoja na madarasa ya biashara na uchumi wa nyumbani. Kundi hilo pia linasema limeanzisha tena uhamishaji wa fedha kwa washiriki wa programu. Saadat anatumai kwamba masharti yaliyowekwa kwa wanawake na wasichana nchini Afghanistan yatapungua hivi karibuni. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.